Hi. Hi guys. Hi everybody. Tararan tan tan tan. Tararan tan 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 tan. Araran. Tarara. Hi guys. Hi everybody. You look beautiful. Wow. Thank you. Thank you so much. Guys, tap tap for me the screen, everybody. Yeah, if you join, you tap for me the screen. Then send me even a lion. I show you something. Yeah, send me a lion. I show you my talent. I show you my talent. Tararan tan tan. Tan tararan tan tan.
Yesu!
Syokholanga ni sina mukhana? What are you doing?
I'm just vibing with my friends, Madhe.
Which friends? Kuna marafiki naona hapa around wenye unaniambia. Which friends are you talking about?
Si marafiki tu zangu, Madhe. Kwani kuvibe na marafiki pia ni mbaya?
Ndio nakuuliza, marafiki gani? Ama mimi ndio kipofu? Kuna marafiki mimi nauona hapa kweli? Marafiki gani wenye sioni? The only thing ya msingi ni wewe na simu na hii mlingoti. Hii mlingoti umeekelea simu. Marafiki gani unaniambia marafiki?
My online friends, Madhe, ni marafiki zangu wenye naongea nao kwa simu.
Virano, pita hapa. Sitaki nianze kupiga kelele kwa balcony, wamama wenzangu hapo chini waniona hapa juu nikipiga kelele. Na saa hii ndio tunatoka tu ushirika nikiwahubiria. Alafu waone mwenye alikuwa anawahubiria ndio ule pale anagombana na msichana wake. I don't want. Pita hapa. Mimi sitashinda nikikuongelesha Night, nikikukataza such dressing in my house na unisikii. Sasa umengojea tu mama yako akatoka akienda ushirika, ukaona basi paka akitoka panya anatawala, ukaamua utawale ukivaa hivi. Unaanza kuongelesha wanaume kwa simu. Nolisia kenye sichula. Eh? Wema imbere khusimu, olisia kenye sichula endi, ochaka khulomaloma basatsa. Pita hapa tumalizanie hapa ndani. Mchezo kama hiyo kwangu sitaki. Pita hapa nakuongelesha na bado unaniangalia. Pitisha hapa miguu.
Madhe, mi hata hakuna wanaume naongelesha kweli. I'm just vibing and chilling with my female friends here.
Vimeli ni khumbora mbusi? Sinivyo vimierero bisatsa byolomalomanga navyo khusimu ebo? Sinivyo vyatsana? Nimekwambia Night, pita kibande hii. Usifanye niweke drama hapa kwa balcony. Nimekwambia sitaki wamama tunatoka ushirika nao saa hii wanione kama pate kisambupoli. After preaching to them. Virano. Na nikiamua tu kuweka drama hapa, hata wewe utashangaa. Nikifumba kufumbua, nipate umepita hapa. Hiyo mchezo sitaki.
Madhe, basi ingia alafu nikufuate.
Wenyanga khwingana nasi da, wesi tangulia. Aya, wacha niingie na unifuate. Come here. Lano khuboleranga endi mukhana, I want you to tell me how we shall live in this house, me and you.
Kwani mama, mimi ni odd one out?
Wewe na wewe unapendanga tu kuingilia hata supu yenye hujaalikwa kukula, unaanza kulambalamba.
Yesu!
Umepata nikiongelesha Night? Umesikia nikikutacha wewe? Kalisha hapo na unyamazishe hiyo mdomo yako. Mwatseba ye. I am talking to you, Night. Kwa sababu hii tabia nauona ukifanya witsa khukora. Penye unaelekea hapo, unaenda kutumbukia ndani ya kisa, ndani ya shimo lenye kisa. If I will not react, you are going to get lost. Imefika wakati unasimama sia kenye sichula mbele ya simu, unaanza kuongelesha wanaume kwa simu. Night, basatsa sina bolomalomenge nabo khusimu abo? Au ni wapapa wakani ulikuwa unaongea na wao kwa simu, ukiwaonyesha mwili yako, ati let me show you, let me show you? Walikuwa wakina nani?
Lakini madhe, kusema tu ukweli, sie kenye sichula na ndio nimevaa nguo.
Nguo kani? Nguo kani, Night? Nguo kani? Usifanye nikutarue saa hizi manguo kwa mwili yako. Ati sie kenye sichula na ndio nimevaa nguo. Nguo kani? Hizi ni nguo zenye unaweza simama nazo mbele ya wanaume, alafu wakose kukutongoza? Si ulikuwa umesimama ukitingisha tingisha hapo kwa simu yako ati munisi, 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 let me show you. Ulikuwa unawaonyesha nini? Kama unajua umevaa vizuri, ulikuwa unawaonyesha nini? Nivyanyinyanga khumanya mbu basatsa sina bolomalomenge nabo khusimu. Niambie.
Kwani Night ulikuwa?
Si nilikuwa live.
Live ya TikTok ama Facebook?
Live ya TikTok. Unaona Turu, Mi nilikuwa tu najibamba na mafriends wangu, mafans wangu hapa TikTok live. Then madha akakuja, akanipata tu nikiwa live vile watu wanabambikanga hivyo, nikiongea na mafans. Akaanza kuniambia ati mimi naongea na wanaume.
Na kwani nimetanganya? Akili yangu inaweza kuwa tu mzuri nikuje niongee kitu hakuna. Mbatire. Si ni bwadodo? Si ni ukweli ulikuwa unaongea na wanaume hapo? Wewe, usifanye saini kazilike Night.
Madhe wa Mainaki. Mama utapata tu pressure bure tu kwa vitu zenye hata hakuna.
Eh, Turu mwambie.
Unaona vile Night ameenda live TikTok. Mama, hiyo si ati anaongea na wanaume. Watu wanakuanga wengi, wamama, wasichana, wababa, watu wote wanakuanga kwa hiyo live. Yaani ukiingia live hivi, dunia mzima inakuona.
Ewo, Nyasaye Baba Mlongo erikulu nesialo, Papa Wanyonyi.
Nataka muniombee.
Night. Kwa hivyo watu dunia mzima wanakuona ukiwa hivi. Niwe fwalirendi. Vandu sialo silamba tetete vakhulolanga sa niwe fwalirendi. Vamanyisa mbu oyo ni mwana wa Nafoyo Mareva yemere yekesianga vandu ngariendi. Abomination. Ah. Night.
Lakini mama, si ndio mimi naona tu Night amevaa vizuri. Mimi hata sionangi mbona unachukianga Night akivaa hivi. Na ndio yako tu smart. Anavaa kama wasichana wenzake. Ama mama unatakanga tu Night avae kama washosho, kama wewe.
Yewe. Wewe. Wewe. Nitakusapa kofi hiyo mdomo. Kufungua siku ingine ukiniongelesha hivyo hutawahi fungua. Mwatse baye khandu khanendi. Sikulu fwendera tanga. Jaribu tena uniongeleshe hivyo. Mwatse. Stop diverting story of what I'm talking about. I am concentrating. I want Night to tell me ni wakina nani hao walikuwa naongelesha kwa simu akiwaambia I am showing you, alafu unakuja hapo unaniambia vitu zingine.
But Madhe, Turu is right. You will just develop diseases na pressure on some things that aren't making sense. Mama, utakuwa tu na pressure hapa kwa vitu zenye hata hazi make sense. Mbona tu mama usikwengi tu mpole, uongee tu kwa upole? Is it a must you shout? Mimi hakuna mwanaume nilikuwa naongelesha. Turusi waambie mama. Ambia madhe, ukiwa TikTok you are talking with mixture of people. Wakwe wanaume, wakwe wanawake, wote unaongea na wao. Si ati ukiingia tu kwa TikTok live ati ni wanaume peke yake wanakuwatch. Mama, Turusi waambie madhe.
Nimwambie ndo anitandike kofi yenye sitawahi ongea tena. Oh, unaona Night? Mimi kitu najua, ukiwa TikTok live si ati unaongea na wanaume. Unaongea na mixture ya watu wengi vile mimi naonanga kwa simu. Night say ukapata tu hapo lion, ndio mama ataelewa kitu tunajaribu kusema.
Lion nivyo vindu sina handi. Kwani tena wanyama wanakuwa kwa simu?
Mama relax. Relax mama. Ndo tumekuambia, unaona tu Night vile ako kwa simu hivyo. Mama hata wewe mwenyewe angalia tu. Night hayuko uchi, ndio huyu amevaa tu nguo vizuri. Unaona tu vile ako kwa live hivyo. Atumiwe lion. Mama, hiyo ni pesa. Karibu huko 30, 20, 10,000.
Ah? Kabolwa. Wadodosa kweli. Ruti. Unachelewa ruti. Ruti kwa hiyo simu. Watume hiyo lion nipate hata pesa ya kulipa chama. Mwatse baye. Pesa iko hapa na mnacheza.
Turu, twende unisaidie kuosha vyombo.
Ha?
Yes. Ya, nakupata. Guy, really? Unanitumia ngapi? Yes. Okay, let me confirm.
Huh?
Yeah, let me confirm. Oh my God. Ooh, thank you. Thank you. Yes. Yeah, thank you so much. I've received. Asante, nimepata. Thank you. I love you. Thank you.
Funke!
Okay, take care too. Bye bye. Okay. Mwah.
Yananga ndeyama. Yesu niwe wananga ndeyama musalaba. Night. Night.
Yes, madhe.
Bring here your legs. Yaani uko huko tu hapo ndani ya kijeni, lakini lazima niitane mitomo 20 ndio uitike. Bana vetsinyanga tsino nabo bosi. Ho. Unafanya nini hapo ndani?
Naosha vyombo.
Oh, hiyo ni mzuri. It is good to do work. Na hiyo ndio kazi yako. Nano ndakhaba mbolanga endi Night. Nilikuwa nasema hivi. Niko na sikileto na nikula akili sana sana sana. Niko na sikileto vile unaniona tu hivi. Ndakharula rwanyi eria khusunguka, ndakhazunguka fwana nziekho yena, ngalukhe yena. Ningonyanga shilingi lakini vyandere. Hata vile unaniona tu hivi. Natoka hata kuuliza ule mama nani ule mwenye anauzanga mafakato pale juu. Anakuanga na teni yangu. Nikajaribu kumwambia shida niko nazo anipatie pesa zangu, mara yeye pia ndio analia hata shida mara 20 kuniliko. Nikashindwa sasa huyo nitasaidiana na yeye aje? Obviously hana. Nimezunguka sana, nimeenda sijui wapi, nirudi wapi, lakini sijafaulu. Night, niko na pesa za wenyewe zenye nafaa kulipa na sina saa hii. Nano ndakhaba mbolanga endi kama ukoko tu hapo na shilingi 500 ama 1000.
Eh, madhe, hizo zote saa hii zitoke wapi kweli?
Sorindanga kata mundu yeyelesia, si unangoja hata mtu ajieleze ndo uanze kukataa, Night bani? Eh? You are my daughter. You wait your mother to talk to you first.
Madhe, si pia mimi najaribu tu kukueleza on my side vile kuko. Si pia mimi kujieleza iko sawa.
Hapana. Saa ingine unangojea mtu anaongea unaona anasema nini ndio utoweko hata wewe opinion yako bani. Eh? Kwani is talking to you party?
Mi si ati nimekukatiza, madhe. I was just saying on my side. I was just talking. I know you are my mom and we need to share ideas. But si ati nimekukatiza ati usiongee ama usiseme kitu, madhe.
Yes, now you are talking, my daughter. Night, you know, you are my favorite child. You are my big girl. My first born. Hmm? Sai mimi nikiwa na shida, wewe ndio unafaa kuangalia mama yako ako aje. That is why I love you. Hata vile nilikuwa nasunguka huko nje, imefika mahali nikajiambia, ah, why am I moving up and down and yet my daughter is in the house? She can be having a solution to my problems. Ndo kwa maana nimekuja nikasema hapana, wacha niende niongee na mtoto yangu. Najua afanyi kazi ndio, lakini anaweza kuwa sitepo. Nano nilwa ndakhabolanga endi mwanange. Ndekeresia sa bilayi mama. Ndakhabolanga endi kama ukoko tu na hiyo 500 ama 1000, unisaidie nilipe huyo mama. Alafu mimi kesho ama kesho kutwa ama mutondoko nikipata tu hivi nakurudishia, because I know you are a girl and you need to do your personal things. Unafaa ujifanyie vitu zako mwenyewe vizuri. Ndalakhukalusiria mama, nitakurudishia mama yangu. Kama ukoko tu nazo nisaidie.
Lakini madhe, unapendanga tu kuniambia hivyo. Kila time yenye unaniombanga do nakupatianga tu roho safi. Lakini ikifika tu time yako ya kunirudishia, mama, unaongeanga vibaya mpaka unakataa kunirudishia pesa zenyewe.
Yes, hata hiyo ndo kitu nilikuwa nataka kukuambia, Night. Wewe ukipeana, peana kivyako, shauri.
Kuyenda huko mwatse baye. Yaunye. Shauri kwa nini pesa zako zilikuwa zinapeanwa? Lola khandu khanendi. Waja masa khuyobana munwa eno endie. Opicho ratanga. Yenda twamo uniform. Kazi yako ni kurukia rukia tu maneno hata yenye ukomo. Nilikwambia kama kitu haikuhusu, funganga hiyo mdomo yako. Wachanga tu kurukia kwa maneno hivyo. Urumira sa makhuwa nga sikingi. Siku nitakusapa kofi hiyo mdomo yako. Utapaki hivi. Ndio tuone utakuanga unaongea aje. Mwane mama. Noli nachio mbe. I am very sure I will return to you all the money. You go and calculate. Pesa tu yoyote yenye ulinipatia, nitakupatia. Calculate for me somewhere.
But madhe, promise. Hii mambo ya kukupatianga tu kiroho safi alafu ikifika time ya kukudai unawaka juu. Ai, mi nami kama ni hivyo sitakupatia. Pesa zenyewe hata bado ziko kwa simu, mi hata sija withdraw.
Kholendi, ndumire. That is not a big deal. So long as you can send to my phone, it is okay. Nitumie tu kwa simu yangu alafu I go and withdraw. Iko wapi nini?
Kwa simu yako gani mama? Na katululu yako uliuza?
Ah! Kata mbere nzivirirekho sindu ngeso. Nilikuwa nimesahau kitu kama hiyo. Ah! Hii tena ni majaribu ya wapi? But Night, look.
Usi uko na nini? Agent na sito namba ya ule mama hapo chini. Withdraw. Withdraw, alafu mimi nitelemuke nichukue, niende nimalizane na yule mama one touch. Just withdraw.
Turu, hebu nisomee hiyo agent number na store number. Agent number inakuanga?
32116780.
Na store number?
3388814.
Okay, ni sawa. Madhe, umesema ni kutolee do ngapi?
Hata 10,000 kama uko nazo mama yangu.
Mama, hizo zote
Hizo zote zitoke wapi?
Kwani nyinyi hata hamjui chosiki? Po. Ulikuwa unanitolea ngapi mama yangu?
500.
Sasa hizo pia utataka nikurudishie.
Yesu!
Night. Pesa kidogo kama hizo utataka nikurudishie. 500. Si ungeongezea yako hata ifike 2,000 ama 1,000. 500. Basi toa niende nichukue. Alafu nipate na nisimamia hapa ati nikurudishie pesa zako. Utaniambia pesa gani? Utaniambia kama chakula kwa hii nyumba kwanga mnalipia. Mimi nisugukenge tu nikisulula kila mahali. Nikiwatafutia vile mnakula vile mnafaa. Alafu wakati mnapata pesa hapa mnakaa wasitinji. Hamwezi hata kumbuka mama yenu. Mimi nisimamenge nikiwakopa pesa alafu pato na nisimamia ati nikurudishie pesa zako. Hizo ndo nanunuanga chakula hapa mkikula. Toa niende nichukue. Mwache ye.
Aya. Kwani madhe tena imekuwa ya maneno?
Ni wewe umenitafuta hizo maneno. Ni wewe umenitafuta hizo maneno. Mwache ye. Si nimekusikia yako tu ukiongea na boyfriend yako hapo kwa simu. Akikwambia amekutumia pesa. Na najua hawezi kukutumia pesa kidogo. Ni pesa mingi ziko hapo kwa simu yako. Lakini sasa kusabanga shilingi omboranga mbwenya kumbesia 500. 500 tesi. Si heri tu ubaki nazo. Toa niende nichukue. Alafu nipate nasimama mbele yangu tunataka pesa. Utaniambia kama kwa hii nyumba unanunuanga chakula. Hiyo chakula mnakulanga hapo kwa nyumba pesa inatokanga wapi? Alafu mnanisimamia hapa nirudishie pesa zangu. Tuma niende nitoe. Khola bwangu. Na mtu ajaribu aniambie hapa ati nipatie pesa zangu. Utaniona. Utaniona. Kama hapo kwa nyumba mnanunuanga chakula, mtu asimame mbele yangu aniombe pesa. Kumpafu.
Kuna watu na viatu. Turus.
Yewe. Night yako wapi?
Ako huko ndani ya bedroom.
Night.
Yes, madhe.
Ero direndi. Ni kwani nyangi no wamwesa kufwala kugomesi?
Ati?
Nauliza leo umeamua tu kuvaa gomesi.
Nikivaa fupi ni mbaya, nikivaa refu ni Gomez. Mama, si wewe ndio ulisema tuvaenge nguo refu.
By the way, ni mzuri. Hizo ndo mzuri. Hata unafaa kuwe na 5, 10 kama hizi. These are the respectful clothes. Hizi hata ndo mnafaa kuvaa mkienda hata kanisani. Na by the way leo ni Sunday. Na hata mchaienda, mumeshinda tu hapa. Mnafaa kukua na nguo kama hizi. Rakhana ndi rundi ro weng'ada ngaruria mani weng'ademo weng'ademo kata muviri kukose kupumua. Hizi ndo nguo mzuri. Wachana na zile unachikunjangamo zinakukamata mwili mpaka hata mwili huwezi pumua. Ebu shika hivi. Nataka muniingize kwa ile kitu mulisema, ile valanga varie. Wanaitanga aje hiyo kitu? Ile nini? Toku toku.
Yesu!
Mama, tok tok.
Nano sio tahanga nisi. Funga hiyo mdomo yako kabla nikusape kofi. Khano khalokwa. Unacheka na hata we mwenyewe pia hujui. What are you laughing at? Unajua toku toku ni nini? Mimi naambia Night unaanguka na kicheko. Na hata we mwenyewe pia hujui. Mwane niweke hiyo kitu hapa.
Kuweka nini madhe? Unajua mimi hata mnanichanganya.
Kuchanganye ndio kandi wesi. Sinakwambia tu uniweke ile kitu yenye mlisema ile ya toku toku.
Ati ya?
Toku toku.
To?
Toku toku. Vae Night. Night si ile kitu niliwapata ile siku mkasemangi iko huko na pesa vani.
Oh, anasema TikTok.
Bas, very good. Good girl. Ndio hiyo sasa. TikTok. Muniweke hapa vani hata mimi nipate pesa.
Lakini madhe unakuanga tu very funny for real. Very very funny.
Alafu tena anakupatia katululu umuingizie nayo, na tululu yenyewe haina betri.
Sasa mnanichekelea nini? Sia mutahanga nisi.
Mundu nabareba mbu mutsakhanga sina mulabola mbusi. Ah. Si nyinyi mulisema mtu lazima akuwe na simu. Na ndio hii simu. Kwani tululu sio simu? Eh? Ah. Nyinyi pia mnapenda tu kufisha mtu moyo ya bure. Si mnaniambia tu kama iwezi haiwezi. Ama kama inaweza inaweza. Mimi nataka pesa ya kwenda kulipa kwa chama na mnanichekelea. Bukule simu inendi nyingi sia mu TikTok. Ngonye mapesa ishita ni sina.
Madhe, tululu itaingiaje online? Si lazima ukuwe na smartphone.
Smartphone khandi. Ah, Night bane mwanange. Sasa mimi niende tu nitafute wapi kompyuta ama laptop ndio nikuje uniweke TikTok. Kwani simu yangu ndoka iwezi?
Mama, na wewe umeenda mbali. Smartphone sio kompyuta ama laptop. Smartphone ni simu ya touch screen kama hiyo ya Night. Si Night, si upatie mama aingie na hiyo yako. Atap tap screen.
Mbwa nipatie nini?
Night akupatie hiyo simu yake uingie nayo hiyo TikTok yenye unasema utap tap screen.
Oh, mubatsa. Obatsa ratanga mukhodero obatsa. You are thinking that I am not stupid. Mnadhani mimi sio mjinga. Munataka nitumie simu ya Night ndo wakitumamo pesa ibaki huko. Mubatsa nyingira sande yange ino. Nyingira sande yange ino nibarumamo shilingi tsidonga samu yange. Naingia tu na hii yangu. Muniangalie tu hivyo. Naingia tu na hii yangu. Ndo wakitumamo pesa sipaki tu kwa simu yangu. Nyinyi wakora. Vile nawaangalia nyinyi wakora. Ebu lete ile mlingoti. Lete ile mlingoti waniekeko simu shika. Niwekee simu kwa hiyo mlingoti mimi niingie hiyo TikTok.
Aya basi. Turu, leta hiyo ring light.
Leta hiyo ring light. Na mimi naita ati mlingoti. Ah, wazungu watatumaliza na vitu huku nje. Leta hiyo ring light.
Leta tufungie madhi, leta tufungie madhi simu yake, aingie TikTok, atap tap screen, apate hizo pesa zenye anasema. Madhi anadhani tu kila kitu ni very simple and easy. Leta Turu, harakisha.
Jehova mwathani wakwa. Mungu shuka usitumane, kuja tu mwenyewe. Kuja tu mwenyewe.
Lano nosiri noboyanga bindu ebyo. Mundu achakanga arie?
Hmm?
Ah, wewe nawe kwani Kiluhya saa ingine nakupikanga aje chenga? Ama ni kujifanya unajifanyanga tu? Nauliza kama patu nafunga hizo vitu, mtu anaanzanga aje hapo kwa tongu tongu? Tuseme umeshafunga umenipatia simu, si ndio? Sasa mtu anaianza aje?
Oh, mama sikuwa nimeelewa, si ati najifanya, sikuwa hata nimesikia vizuri. Sawa, unaona mama, nikishafunganisha hii simu niweke mbele yako hivyo, itabidi sasa hata pia wewe umejifunza English.
English khandi? Kwani naienda kuongea na wazungu wa Amerika?
Hapana, si ati ni wazungu naenda kuongea na wao ama ati. Mama, pale you just try your best. Okay, wacha tuachane na hiyo, wewe utaongea vile utaongea. Lakini nikishaeka simu hapo mbele yako, wewe sasa utaanza kuongelesha watu wako. Hi guys, drop me lion, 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 money gun, money gun, galaxy, galaxy, drop, drop, send me, send me, lion, lion, one rose, one rose, galaxy, galaxy, money gun, money gun, hivyo.
Ongezea monkey mama. Yaani taja tu wanyama wote wenye unajua hii dunia.
Jesus is Lord.
Ngoja. Rinda mberi, wacha kelele na mbio. Mwatse baye. Nano nibyandebanga endi Night. Sasa wakati nitakuwa natacha hizo mang'ombe, maumbwa, mapurukenge zote, watakuwa wanatuma ndani ya simu. Sasa itakuwa aje ndo sipatilike kukua pesa?
Oh God, how will I explain this to Madhe ndio aelewe? E Mungu wangu, nipe hekima. Oh, Jesus. Unaona Madhe, kwako wewe wakati unaziona zinakuja kwa screen, zinakuja kama au wanyama, lakini zikiwa converted zinakuanga pesa do. Sasa Madhe, ndio hii, ndio hii stand, ndio hii simu, kazi kwako.
Sasa nianze kuwaongelesha waanze kutuma tuma, si ndio?
Yes Madhe, go on.
Haya, 1, 2, 3. Rume tsing'ombe, rume masimba, rume tsimbwa, tuma, tuma hizo ng'ombe, tuma hiyo simba, tuma hiyo pesa, ruma, ruma khakulukulu, ruma. Nano mutsahanga sina? Ah, sasa mnacheka nini badala hata nyinyi kunisaidia? Tuma, tuma, tuma moja, tuma mbili. Hata msinisaidie, mtaniomba. Tuma hiyo mbwa, tuma, tuma.
Tuma kulukulu.
Jehova.
Hebu angalia kama wametuma wako Night hata tu moja.
Turu. Turu. Come.
Ni nini?
Naweza nikakutuma
Kunituma wapi?
Kwa madhe Turu. Nataka nipatie zile do zangu zenye alinikopa. Sasa aliniambia atanirudishia jana. Jana yote mimi nimekaa na ngoja mtu anipatie do, hajanipatia, hajasema anything, hata sioni akiniangalia. Wewe ndio umwambie Night anasema anataka pesa zake.
Guy, aki Night unapendanga tu kuniweka kwa majaribu.
Majaribu gani Turu surely? Just help our sister.
Oh, I help a sister. Wakati mimi nilikuwa nakufinyia macho hata nikakukataza usipatie mama pesa zako, Night hukunisikia. Mimi najua hata nikienda kumwambia mama atakupatia. Na nilijua mama atakupatia. Ni mara ngapi mama umempatia pesa hapa atakakunyima? Hata mimi zenye dadi alikuanga ananipatia, mama ananiomba, ananiambia mara kesho, mara sijui kesho kutwa, na sijawahi ziona. Ukimuomba na kutolea maukali. Si nilikukataza Night hata wewe?
Turu please, unajuanga tu vile madha anakuanga. Ningemnyima hizo do walai, hapa kwa nyumba hakunge kalika. Kungekuwa na visirani left right center. Mama angenifuria. Ungeonanga tu kila kitu akiongea narushanisha vile anakuanga, hata wewe unamjua. Turu please, enda tu mwambie. Najua hata kama atakutolea ukali but enda tu mwambie, akaya akijua na daido zangu.
Okay, what in return?
Ati?
Nauliza malipo ni utanilipa nini Night? Kwa sababu hata we mwenyewe unajua naenda kurisk. Naenda kurisk maisha yangu. Unajua mama vile anakuanga. It is either anitwange ama penye nitajipata, Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo utanilipa?
Turu, I promise. In case tu atoboke anipatie hizo do, I will give you something.
Which thing? Be specific and how much?
Guy, surely Turu, you are wasting time. Sina maanisha do. Madhe akitoboka nitakupatia do. Nitakupatia 50 bob.
50 Night, 50 bob. 50, 10, 20, 30, 40, 50. Kwani ulipatia madhe do ngapi?
Nilimpatia 1500, 1500.
Guy, hizo zote 1500. Alafu mimi unanipatia 50 bob. 10, 20, 30, 40, 50 out of 1500. Na mimi ndio naenda kurisk Night nijikute, enda mwenyewe.
Turu please, wacha mbio, relax. Basi enda. Akikupatia Turu, walai, I will give you what you want. So long as tu mama tu hizo do akupatie, I will give you whatever you want.
Na sasa akikosa?
Hapana, hakuna cha kukosa kukupatia. I know she will give you the money. Juu mimi Turu naogopa mam. Madhe anajua kona do zangu. Na akiniona tu hivi nikienda atajua obvious nataka kumwomba do zangu. Hatutamaliza hata conversation ya one sentence. That's why I fear going to ask her that money. Lakini ukienda, najua madhe atatoboka. Hata kama atakuwa mkali, lakini at the end of the day atatoboka hizo do. Turu enda. Nitakupatia chenye utataka basi.
Uko tu very sure 100% ukiogopa Mungu you will give me what I want. Mama akitoa hizo pesa.
I'm very sure Turu, please. I'm very sure.
Ah, Night. Night promise.
Turu, I promise.
Night promise.
I promise, please. Believe me.
Hata kama ni zote utanipatia.
Ah, Turu surely. Tena zote, alafu mimi nibaki na.
Okay, ngoja tufanye hivi. Apart from 50, unaweza nipatia ngapi Night? Na ukumbuke ni nusu mkate, half half. Half half Night, half half.
Ni sawa Turu basi, nimesikia. I will give you what you want. Juu hata bado tunapiga calculations, ndo hatujaona. Hatujui kama mama atatoa ama atatoa. Wewe enda umwambie. Akikupatia, I will give you what you've said or what you want.
Sawa. Woza woza. Wacha niende. Nenda kijeshi kibazuki bazenga. By the way, ako wapi?
Ni kama ameenda rooftop. Juu nimeona akitoka na hiyo basket ya manguo.
Sawa.
I don't want peace. I want problems always.
Khashieno khatemanga imani yange. Khashieno khatemanga imani yange baba. Khashieno khatemanga imani yange. E papa umbolole.
Madhe wa mine.
Khashieno. Ni nini? Eh eh.
Kwani umesharudi?
Eh, ndo nimerudi tu sahi. Aya. Kwani nguo inatoanga rangi? Ebu ona vile imefade mama.
Si hii ni kazi ya tata yako. Hii ni kazi ya Night.
Allah.
Yeye atambuangi ni nguo gani nafaa kufuliwa Jiki na nguo gani haifai Jiki. Kazi yake inakuanga tu kutumbukiza, kutumbukiza. Anachukua nguo ya rangi anatumbukiza ndani ya Jiki. Anachukua nguo gani anatumbukiza ndani ya Jiki. Akorwanga mbu ingubo ino bafuirasi, ino bafuirasi na haba. Mwanange oyo mwenye ataoa tu huyo mtoto yangu. Alabande milimo. Atakuwa na kazi.
Funke!
Night asikiangi, ni kichwa ngumu. Ni kichwa ngumu. Ukimwambia hivi anafanya opposite, unamwambia hivi anafanya opposite. Hata ndio inafanyanga siku hizi sinunuangi Jiki kwa hiyo nyumba. Juu ni kichwa ngumu sauranga ta. Huyo hata anaweza kukuchomea nguo. Ese kata njong'anga sa.
Alafu mama, hata Night mwenyewe amenituma. Ameniambia nikuje nikwambie umpatie pesa zake zenye alikukopesha.
Pesa gani?
Yesu!
Zile zenye alikukopesha.
Ulikuwa akinikopesha?
Hapana mama.
Nakuuliza, ulikuwa akinikopesha?
Mm-mm.
Khurebanga mbu wari onamberesianga shilingi etso? Ulikuwa?
Ah ah.
Mwatse baye. Lola khandu khane ni school fuende ratanga mukhodiero. Ati anataka pesa zake. Pesa gani?
Mama, ni Night.
Hiyo chakula mnakulanga kwa hiyo nyumba mnalipianga?
Ni Night amenituma.
Mimi niwalishe, niwavalishe, mulale vizuri, muamuke muvae, alafu bado mnasimama mnataka pesa zenyu. Pesa gani?
Mama, pole.
Hiyo pesa nilinunulia chakula na chakula mulikula. Yenda mwambie hakuna pesa namupatia. Tsomuborere. Na kwanza rudi hapa. Kucha. Kucha hapa.
Pole.
Kucha hapa.
Pole mama.
Kazi yako ni kuletanga maripoti ati umetumwa, si ndio?
Ah ah.
Kazi yako ni kuletanga maripoti umetumwa da. Mimi niwalishe, niwafanyie kila kitu. Alafu shilingi 2 mnanipatia, mnakuja kunisimamia hapa niwalipe. Hii mavazi mnavaanga nani ananunuanga?
Ni wewe.
School fees nani anawalipia?
Ni wewe mama.
Mshawahi sikia nikiwaomba ati mnipatie pesa nimewalipie school fees?
Hapana.
Mnalala ndani ya nyumba. Mshawahi sikia nikiwaambia mnisaidie kulipa rent?
Hapana.
Nawafanyia kila kitu. Alafu hapa mnanisimamia mnanidai shilingi 2.
Mama, pole.
Kuja hapa.
Mama, ni Night amenituma.
Ikasi yao ni kurumwanga sana kuleta hapa maripoti za uchinga uchinga.
Mama, pole, mama, nimetumwa tu.
Toka mbele yangu na ufunge hiyo mdomo. Telemuka chini kama umefunga hiyo mdomo. Odiero skulu fuende mukharatanga. Kumpafu. Sasa hapo unanipata vizuri? Okay. Now, what I was saying, umukhana uyu nendi mbula anyolerekho mundu wokhumudeshia. Ni mundu uno yenyangakho abekho nende safufuketi.
Yesu!
Alo? Kwani siku hizi haujuangi Kiluhya ama husikii Kiluhya siku hizi? Kose ni khwekholakhola sa? Hapana, pole basi, pole, wacha niongee, wacha niongee kwa Kiswahili basi. Ndo nilikuwa nasema hivi. Unajua network hata pia songako songako kidogo kidogo, sijui ni network yangu ama ni network yako. Sawa, hapo sasa nakupata vizuri. Na unanipata vizuri? Aya, ndo nilikuwa nasema hivi. Huyu msichana wako amepata kijana wa kumuoa. Na huyo kijana nasema lazima akuweko na masomo kidogo na akuweko na certificate. Na certificate ya Night hata ya form 4 ilibaki kwa shule. Ndo nilikuwa nataka kukuambia hivi, kama unaweza shughulika, unitumie hizo pesa niende nitoe certificate yake, alafu tuone vile tunamuingizako hata college, kwa sababu huyo ni kijana wa pesa na ametoka kwa familia ya royal. Familia ya pesa. Sasa nataka hata bibi yake akimuoa akuweko na akili, akuweko amefika hako mbele. Halo? Halo? Network iko sembo akhalaki isimu. Umekata simu? Halo?
Mathe, kwani rada?
Wewe pia kuwa mpole, shida yako ni nini? Kuwa mpole upangwe. Mwatse baye. Halo? Halo? Isimu yange nilinde ishida kose mbu mundu nakhalakire isimu. Huyu mtu amenikatia simu ama simu yangu ndiko iko na shida? Halo?
Night, kwani harusi imeivana na hunipeleki na mtaratara?
Harusi gani?
We na utaninyamazishia mdomo yako ya mshene.
Kila wakati ni pere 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 tu. Mtaratara gani? Kama mimi mwenyewe pia mimi niko hapa nashangaa madha anaongelelea vitu gani? Amekataa hata kuniambia, ananiambia ningoje nipangwe. Si uwache tupangwe. Juu hata mimi pia nashangaa.
Rinde mberi, pelekeni mambo polepole. Si mungoje kwanza hii mambo iivane. Mungoje iingiane ndio niwaambie ni nini nafanya. Kwe bwengula bwengula saa we ndio ni Halo? Halo? Hii simu yangu ndio iko na shida ama ni simu ya huyu papa yenu? Ah. Mwesi mwe bwengula bwengula saa mkhairi kulinda kwa makwake. Halo? Ah. Nitakucha mwenyewe kukutafuta. Sijui ni simu amenifungia ama amefanya nini. Na sikia yako tu nde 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 na inakatika.
Mama, niko sure hapo umekula block.
Ah, uongo. Sasa hiyo miaka yote leo ndio aone kunichapa block. Pengine ni network tu. Aya, wacha niwaambie kitu inafanyika hapa. Unajua, I need a lot of money. Kuna kitu inanifuruka akili natamani nifanye kwa maisha yangu. Lakini nimeangalia left, right, center. Sina mahali pa kutoa pesa. Na lazima tu nitimize hiyo kitu kwa maisha yangu ndio roho yangu itulie. Sasa I was planning kuchomoa kwa papa yenu pesa. Si unajua Night pata choleka na nataka nitumie tactic that Night amepata kijana paruparu na huyo kijana anatoka kwa familia ya pesa. Sasa huyo kijana anataka uowe Night, lakini Night pato hana masomo. Si alimalizia form 4. Na sasa hata mwenyewe kijana nataka lazima Night akuweko na certificate. Na certificate yenye Night akoko nayo ni birth certificate peke yake.
But peke yake aje madhe? Madhe saa ingine unapendanga tu kunichomea. Ai, mi hata mi sitakubaliana na wewe.
Ah, yewe si tulia. Tulia, shida yako ni nini? Na si ni ukweli ucholeka. Si ni ukweli haupati bwana. Sasa shida yako ni nini? Kwani nasema uongo? Si uchapata bwana?
Eh, sijakataa sina, lakini mi sijaambia mtu anitafutie bwana. Ai, na mi sitaki mambo ya ukora kwa dad.
Ah, nimesema funga hiyo mdomo yako. Na usinipeleke mbio vile unafikiria Night. Usinipeleke mbio. Unyamaze nifanye mipango zangu. Mimi ukinipeleka mbio tutakosana na wewe. Kwa nini uongo? Si ni ukweli uchapata bwana? Na hata wewe naona ukioleka sai. Mwatsiba ye. Mimi nikipanga mambo yangu sitaki confusement. Nataka nikipanga mambo yangu iende vile inaenda. Kukaa hapa kama papa yako mwenyewe sijui mwenye amenifungia hata simu. Urera mbere papa ore sia nyinyanga. Mwatsiba ye.
Night wetu ya upangwe, shida yako ni gani?
Mwambie, good. Mwambie atulie tumupange. Kwa sababu yeye akoko tu hapa kama mfano. Now I was saying this. Unajua very well, certificate yako ya form 4 iko huko shule. Kuna teni kubwa huko ilipaki. Na sasa nimetaka niambie papa yako atume pesa. Tuende tutoe certificate. Na sio certificate naienda kutoa. Nataka pesa nitumie. Nikishamwambia hivyo, nimwambie
Na mama dadi akigundua.
ngoja kwanza niongee. Ah, mutafanya hata maneno ipotee. Sasa ndio nilikuwa nasema tukishamupanga hivyo nimwambie tena kijana anataka ukweko umeenda college, ukweko na certificate ya hapo juu. Sasa tuone vile atatufanya. Akituma tu hizo pesa, roho yangu itatulia.
But Madhe, how can you just create such a story in my life? How can you, Madhe? Si ungetafuta tu hata ukora ya kitu ingine. Hata useme hata maybe niko hosi. Lakini kuoleka, alafu mambo ya certificate madhe. What if dad atoke hapo mwenyewe aende shule alete? Si unaona deal yako itakuwa imefail. What if dad mwenyewe aseme niende na yeye anichuzie the course that I want to do vile alipromise? Si unaona deal yako itakuwa imefail. Madhe, vitu zingine fikirianga tu at least beyond. Ungesema hata maybe I'm sick, maybe hata nimegongwa na stool kwa kichwa, nimeanguka, niko hosi, kitu kama hiyo. Ama Turu amemeza kijiko, kitu kama hiyo. Lakini madhe, mambo ya kuoleka, alafu mambo ya kwenda sijui shule kuchukua certificate, I'm very sure dad mwenyewe atasema ataendea. And I'm very sure dad mwenyewe ikifika mambo na course atasema niende na yeye. Hapo mama umechora deal ingine wrong. Maybe ufikirie kitu ingine, but already umeshachoma, umeshampigia simu, umeshaanza kumwambia.
So you are siding with your dad. Da?
No madhe, I'm not siding with anybody. I'm not siding even with dad. Yani I'm just trying to talk my sense. I'm just trying to tell you what will happen. Mama, niko very sure. Not this, niko very sure. Ukiambia tu dad mambo na cert,
Mwenyewe ataendea mambo na course. Dad mwenyewe atasema niende na yeye. Unajuanga tu vile dad huanga anakuwa. This is not something new to you. Mama, me I'm not siding with anybody.
Umemaliza kuongea? Ndio nakuuliza tu simple and short. Are you siding with your father? Because Night we sijui ngora kata walo kwako si shida nisi. Ulirogwa wewe. Utakangi nikusie mambo na ndoa. Utakangi nikusie mambo na kuoleka wewe. Waria gumo kose. Waria gumo. Kwa sababu it is not normal. Mimi nikipanga kitu unakuja unaruka unaanza kuongea mambo yenye haifai. Nani amekuambia atatoka kwa hiyo mtego? Mimi unanijua? Ese ndinafoyo mareba baba. Ndinafoyo mareba. Nyala ukhola siosi siosi. Naweza fanya chochote na taingia ndani ya box. Ama unijui mimi? Au unijui? It is like you are new to me. Ataingia kwa hiyo mtego. Lazima pesa nataka atatoa. Mwanaume ni msitinji, ajua hata mnaishi aje, mnakula nini. Kwa hivyo for me to get money from him, lazima nitumie tactic yenye napenda ama yenye nitatoka nayo, nimuchomwemo pesa. And I am very sure this is that I am planning. Hata ikifeili ya mashule ya sijui ya nini, lazima atatopoka hiyo pesa. Hiyo nayo lazima atatopoka.
Na mama, si uachane tu na dadi, sisi tuishi maisha yetu vile tumezoea kuishi. Utaanza tu tena kugonjeka hapa bure na stress.
Ndio hiyo sasa Turu, mwambie. Mwambie, ambia madhe asikie. Madhe mwenyewe anajitafutianga tu stress zake, stress za kujitakia. Madhe utaanza tu tena kugonjeka hapa kama kitambo. Wachana na dadi, wacha kufatana na yeye. Ni miaka ngapi mama tumeishi bila yeye? Dadi alikuwa abandon kitambo, but umeng'ang'ana na sisi. Umetusomesha, umetulisha, bado unatulisha, tunavaa, tunalala. Mama, achana kufatana na stress za dadi tena. Sisi hatutaki kukuona ukigonjeka hapa. Hatutaki kukuona ukilalalala chini ati mara uko na stress, mara depression. Mama, tumetosheka na hiyo shilingi 2 yenye unapata. We are okay with that. Hii mambo ya kwanza kufuatana na dadi tena mtaanza tu hapa vita, mara sijui nini kila wakati kufatana fatana tu.
Mumemaliza kuongea. Sasa mnataka mimi nifanyaje? Nikiachana na stori zake, mutanipatia hizo pesa natafuta? Nimewaambia niko huko tu na kitu inanifuruka akili and I need money. I need money like never before. Mimi siwezi kuenda kuiba. Siwezi kuenda kufanya sijui shughuli gani nipate pesa. Kazi nafanya ndio nafanya kazi. Najituma natafuta kabisa. Lakini hizi shilingi 2 hazitoshi kwa hii kitu natamani kufanya kwa maisha yangu. Mtu akoko na pesa chungu mzima, nikatae kumfuata nipatie hizo pesa, nimwache tu kwa sababu alituacha kitambo? Mimi nitamfuruka.
Yesu!
Hata ishi na amani, nitamfuruka. Akinipatia tu hizo pesa, nitawachana na yeye, hakuna siku nitamtafuta tena. I want to use you. Nyinyi ndio source of income. Mimi sikumwambia nisalishe nyinyi. Mnanisikia? Sikumwambia na hamkuandika barua. Kwa hivyo mimi na nyinyi tunatafutana na yeye. Lazima atopoke hizo pesa. Mwache kunipatia hapa maadvice zenyu za upuzi. Mwache baye. Mimi nisukumanenge tu na hii maisha nikiteseka, na huko wanawake wamejaa na wao wanatembea wamejaza, wamejaa, wamenona, wanaishi maisha mzuri, na mimi hapa kwa sababu ya kiburi yangu ninateseka. Si mwache heri nifurukane na yeye, lakini nipate hizo pesa. Shida yenyu inakuanga nini? Kwanza wacha tena nimupigie simu.
Lakini borake usitumie mambo ya mimi kuoleka. I'm not ready for that.
Na hata ukijiangalia ukoko late. Ukijiangalia unaweza kuwa late night. Rika zako sahi wameoleka pe. Rika zako sahi wanafanya kazi wakilisha mama zao. Na wewe umekalisha kalisha tu hapa. Kunofwa na ndevu la gumo.
Allah.
Alo? Alo? Alo, baye, nzubanga si isimu ino ndikholanga ndi, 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 ndi. Ishida ni si? Napiga hii simu kila wakati nafanya tu ti, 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 ti. Ebu shika hii simu Night. Shika hii simu niangalilie. Pigia baba yako. Siwezi hangaika na watoto hii miaka yote na mwanaume bado ako hai na ako na pesa. Lazima nitazipata.
Madhisi ndio inaona umeblokiwa. Hii ni kama dadi amekublock.
Ah? Dodo. Hii ni ujinga. Buno ni busiru bwene bwa maya. Kumbe kuzaa ni kiherehere tu. Sasa pesa nilieka hapa ndani ziko wapi?
Night.
Yes, madhe.
Pesa niliweka hapa ndani siko wapi?
Pesa?
Oh, ujui pesa ni nini sasa, si ndio? Ujui pesa ni nini sasa, Night, si ndio? Hivyo ndo najaribu kumaanisha. Umeshangaa sana. Unajiambia ujui pesa ni nini? Night. Kumbuka mimi sikuzaa mwizi kwa hii nyumba. Sijalea mwizi kwa hii nyumba. Nakuuliza pesa niliweka hapa ndani siko wapi?
Madhe, truly speaking, mi hata sijaingia kwa room yako na mi hata sijaguza handbag yako, and you know me very well. I cannot steal. Siwezi nikaiba, mama.
Ati siwezi nikaiba mimi? Uwezi ukaiba na ile siku ya Dorcas yenye walileta hapa maombi. Nani aliiba sambusa za pastor akaficha?
Ni Turu, madhe.
We, ati Turu.
Wewe ngoja kwanza. Sambusa zilipotea na mkafanya mchungaji akakunywa chai bure without sambusa. Unasema ni TURUFOSA. Nani alisaidiana na TURUFOSA kuiba hizo sambusa?
Madhe, walai sio mimi. Ni Turu ndo alichukuanga hizo sambusa. Mimi mnaniekelea tu. I'm not the one.
You are not the one what? Mimi kitu nauliza, pesa zilikuwa hapa ndani ya hii handbag. Ziko wapi? The only thing I want is my money that I placed inside this bag. Right now I am checking my money, it is not there. Swali ni, pesa zangu hapa ndani ziko wapi?
But madhe, what if kama hujaangalia tu hapo ndani ya bag vizuri?
Night. Wachanga kuniona kama mimi sio mjinga. Stop looking me like I am not stupid.
Jesu!
This is the same bag that I placed inside my money. This is the same bag I am asking you. Where is the money that was inside here? Hiyo tu ndo nataka nijibiwe. Kama sijibiwi, munipatie pesa zangu. Nauliza pesa niliweka hapa ndani ziko wapi? Eh?
Na Night, kama umeiba tu pesa za madhe, si urudishe tu. Kama tu umechukua hizo do, si urudishe tu hii story iishe. Shida yako saa ingine inakuanga nini?
Pesa gani hata wewe? Turu, na we nakwambianga funga hiyo mdomo yako. Hiyo kiherehere yako siku moja wewe. Mi ushainiona nikiibia madhe do? Ushainiona nikiibia madhe pesa kwa hii nyumba? Hata pengine ni wewe.
Jesu!
Inaweza tu kuwa ni wewe uliiba hizo pesa. Jujuzi mmekuwa na sharing shule. Ulienda kubuy maybe hata snacks. Alafu hapo unaniambia ati kama umeiba do. Kwa hii nyumba ushainiona nikiibia madhe pesa? Madhe, walai, I swear. Mama, mimi sijawahi kukuibia kwa hii nyumba.
Huwezi iba kwangu, ndio. Lakini unaiba ndani ya handbag. This handbag, this one. This is the handbag that I am talking about. Unaiba ndani ya handbag, Night.
Ai, kweli madhe, hapana. Madhe, you can check well. Ebu angalia hata kwa hizo mifuko zingine. Umeangalia kwa hizo mifuko zingine, madhe?
Night. Yani in short, unataka kuniambia macho zangu ni mbaya, si ndio? Otemanga khumbora mbu tsimoni tsiange ni tsimbi da. Yani kitu unajaribu kuniambia ni macho zangu ni mbaya. Mimi nikikuja hapa na hii handbag, nimekuja nayo nikijua hapa ndani nimetafuta, nikatafuta, nikapata hakuna pesa, hakuna pesa, hakuna pesa, hakuna.
Stand with one leg.
They balkanized Africa, and it is very shameful for you to accept that.
Madhe, just apologize. That is not right.
Nini? Ni apologize nini? Mwatse baye. Ni apologize nini? Hizi pesa kwanza ziliwekwa hapa ndani aje? Mimi sijawahi sahau mahali nimeweka pesa. Eh? Hizi zote ni kwa sababu ya sikreto. Eh? Ni kwa sababu ya sikreto zenye mnanipatia ndani ya hii nyumba. Kila siku sikreto, sikreto, left, right, center, mpaka akili inapotea.
Madhe, sasa stress na pesa kupotea zinaingiliana aje?
Zinaingiliana tu vile wewe unafikiria hivyo. Ona sasa. Mumenipatia sikreto kwa hii nyumba mpaka nimesahau mahali nimeweka pesa ya chama. Masaa ya chama imekwisha. Mimi natafuta pesa kila mahali, siuoni. Kwa sababu ya sikreto. Kwa ajili nani? Kwa ajili nani? Kwa ajili yako wewe.
Madhe, sasa mimi nimedu?
Lola lano. Macho zangu saa hii hazioni vizuri kwa sababu ya sikreto zenye mnanipatia kwa hii nyumba, left, right, center. Nyinyi watu wawili, Night na TURUFOSA, mumenipangia nini kwa hii nyumba? What are you planning for me in my life? Mnataka nianze kuvaa macho ine kwa hii umri yangu ndogo? Nyinyi tu mtanikoma. Nitawanyorosha kwa hii nyumba, mtashika adabu. Kwanza wewe, uko na bahati sana. Ori Sunday khavie we kundu wewe.
Mama, si utulie tu juu umeshapata pesa.
By the way, Madhe, si utulie tu umeshapata pesa. You found the money already.
Na ndio nimekuambia ni kibahati.
Kibahati aje Madhe, na we mwenyewe ndio uliziweka tu hapo na huku umeziona.
Sichakata. Siku siona ndo nimeuona sai. Lakini wewe Night, jana nilikutuma karoti.
Nataka muniombee.
Ulileta hizo karoti nilikutuma?
Sikuleta Madhe, nikusahau nilisahau. Lakini sasa karoti inaingiliana aje na nini mambo na do?
Shida yangu ya macho.
Yesu!
Unaona sijaona hizi pesa. Kama jana tu ungeleta karoti vile nilikutuma, ningekula na leo ningeuona hizi pesa. Hatungesumbuana na wewe hapa nikitafuta pesa. Ningeziona. Kwa hivyo shida ni nani? Shida ni nani?
Shida ni mimi.
Night, sasa wewe unaitikia ati shida ni wewe. Lakini wewe hata pia hiyo kichwa yako.
Nyamaza. Nesa nikakuweka kofi uchipate unachekelea huko nje kwa balcony. Mwatseba ye. Shida ni nyinyi wawili. Kwa sababu jana nikiwatuma karoti kwa soko, mulikuwa both of you. Munataka mimi nikuwe mwofu da? Mwenyanga mbe mwofu munyumba muno mufurahie. Buli sindu sikorenge ni mubukula mukhubera mama enyu ali mwofu. Na hata amuyuko sorry bado, amuyuko sorry.
But Madhe, si we ndio unafaa kunini? Kwa sababu umeni accuse falsely. Ona do zako umepata. Sasa mimi nasema sorry nimedu.
Oh, kumaanisha unasema unataka mimi nikwambie sorry. Mimi nikwambie sorry. Na wewe ndio hukuleta karoti, nikakula nikaona mahali niliweka pesa. Ese khubore sorry. Wenyanga khubore sorry, si ndio?
Night, sema tu sorry, hii story iishe kabla kiturambe.
Sorry.